Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, kipindi hewani Arish Maridadi kabisa ni Profile. Tuweze kumfahamu Arkibishi, msanii maarufu anayefahamika zaidi kwa jina la Mimi Mars. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao ni kimoda, ni hatari zaidi waya ya umeme. Sasa utaweza kufahamu kupitia vibao tofauti, mfano kama vile kibao cha Lalalala, Macho Kodo, lakini pia na vibao vingine vingi ambavyo vimekuwa vikifanya poa hapa nchini Tanzania. Huyu ni msanii ambaye ni hatari kubwa, jina lake ni kubwa sana, lakini pia ni msanii ambaye ni mashuhuri mno. Kwa jina lake anafahamika kama vile Mimi Mars, alimaarufu na mashuhuri, lakini pia majina yake ya kuzaliwa na ubatizo basi anaitwa Marianne Namshale Mdee. Huyo ndiyo Mimi Mars mwenyewe, hilo ni jina lake ambalo alipewa na wazazi. Huyu ni msanii, lakini pia wakati huo huo ni mwigizaji mzuri, mshawishi kama vile influencer, lakini pia ni mshereheshaji na mtangazaji wa vipindi vya television, lakini pia hata radio. Basi ni msanii ambaye ameweza kwenda shule na mambo imekaa murwa maridadi, pozi tena pozi kibisha. Lakini pia sauti yake inajulikana zaidi kwenye masuala ya uimbaji na uchezaji, hasa vile dance. Huyu ni msanii ambaye amezaliwa mnamo mwaka 1992 tarehe ya 21 Juni huko Ufaransa, Paris. Hili ni jiji kubwa kabisa la Ufaransa. Yeye ndiyo amezaliwa huko, lakini kwa maisha yake hapa Tanzania basi aliweza kusoma Arkibishi shule ambayo inafahamika kama vile Arusha Modern School. Hii ndiyo shule ambayo aliweza kuchukua hapo elimu yake ya msingi, lakini pia akaweza kwenda hadi sekondari basi katika shule fulani ambayo ilikuwa inafahamika kama vile St. Catherine's Mountain. Basi hapo ndipo alipoweza kuchukua elimu yake ya sekondari Arkibishi. Ni jambo ambalo ni zuri maridadi, pozi tena pozi kibisha. Lakini pia akaweza kufaulu vizuri na ndipo akaendelea na masomo yake ya chuo huko nchini Kenya, Nairobi, na ndipo akaweza kuanza rasmi masuala mazima ya kazi. Lakini tunakumbushwa nyuma kabisa historia ya msanii huyu Mimi Mars. Basi alipokuwa mdogo akiwa na umri wa miaka 11, basi aliweza kushirikishwa kwenye tangazo la kampuni ya Tanfoam. Basi utaweza kuona kwamba Tanfoam moja kwa moja waliweza kuona kipaji cha mtoto huyu aliyekuwa akiitwa Mimi Mars kwa kipindi hicho ama Marianne. Basi utaweza kufahamu alikuwa ana kipaji cha aina gani ukiweza kuangalia ama kufungulia na Arkibishi ukaweza kuona tangazo ambalo alilifanya Mimi Mars akiwa na umri wa miaka 11, ambalo aliweza kulifanya na baba yake Arkibishi kama vile mzee wake wa kuweza kumzaa kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa ni zuri sana, lakini pia tangazo hilo likawa maarufu, lakini pia hii ikamfanya mwanamuziki huyu basi aweze kuanza kufahamika zaidi kwa kipindi hicho. Basi mnamo tarehe 22 Februari ama mwezi wa pili mnamo mwaka 2017 akaweza kuja na kibao ambacho kilikuwa kinajulikana kama vile Sugar, ambacho basi aliweza kushika chati za juu zaidi, na hii ikamfanya kuweza kuwa moja kati ya wasanii ambao ni top ranking, lakini pia akawa anafanya vizuri zaidi. Lakini pia kuna kibao kingine ambacho kinaitwa Eniguse, lakini pia kuna One Night, lakini pia kuna ambacho aliweza kumshirikisha mwanamuziki mkongwe aitwaye Kangwe Mungai, lakini pia kuna Ringtone, kuna Mua, kuna Niache, Mdogo Mdogo, lakini pia na nyimbo nyingi ambazo aliweza kufanya pia na wasanii kama vile Nikiwa Pili, na nyimbo nyingine maarufu kama vile Kodo, Sitamani, Papara, Dede, Down, lakini pia zikaweza kufanya vizuri pamoja na ngoma ambayo aliweza kufanya na Quick Rocka, na hii ndiyo Down yenyewe. Pia kwa mwaka 2019 basi akaweza kushiriki kwenye moja kati ya tamasha kubwa ambalo huwa linaandaliwa na Coke Africa, basi ambalo lilikuwa likifahamika kama vile Coke Studio, na hili lilikuwa likiweza kuandalia wasanii matamasha hayo, lakini pia walikuwa wakitumbuiza na kuonekana duniani, na hii ni kuonyesha vipaji vyao wakiwa Wazi ama wakiwa katika matamasha, jinsi ambavyo wanaweza kuperform. Kwa hiyo huyu ni msanii ambaye ni waya ya umeme kwa sababu ana vitu vingi sana ndani yake, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtangazaji, yeye mwenyewe ni mshereheshaji, yeye mwenyewe ni mtangazaji, lakini pia yeye mwenyewe ni mtu ambaye ni influencer, msanii pia ambaye anaweza akakaa katika sehemu tofauti. Jina lake lingine maarufu almashuhuri kabisa basi anaweza kufahamika kama vile Triple Threat, na hii ni kitu ambayo basi inamfanya msanii huyu Mimi Mars aweze kuonekana kwamba ni msanii ambaye anakuja kufanya poa zaidi. Huyu ni mdogo wake na Vanessa Mdee, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kama ulikuwa hufahamu. Huyu ni mdogo wake na Vanessa Mdee, lakini pia hata dada yake Nancy ambaye anakaa huko Kenya, basi na yeye anafanya pia mziki wa gospel. Kwa hiyo asilimia kubwa familia hii basi imeweza kutawaliwa na vipaji, yani kuanzia wazazi mpaka watoto, basi ni familia ambayo imekuwa na vipaji, lakini pia wameweza kuzaliwa na vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni mambo ambayo yako vizuri zaidi. Hata wewe mwenyewe kama mtoto wako basi ana kipaji, basi usimkatalie. Ni vizuri ukaweza kuhakikisha unamtengenezea mazingira ya kipaji chake kuweza kukua, kwa sababu ipo siku unaweza ukala ugali kupitia kipaji cha mwanao na maisha yakaweza kwenda. Basi Aripoz Kibisha, mimi sina la ziada, nikutakie kila la heri. Chaneli yako pendwa kabisa ni DMendTV, kipindi hewani ni Profile, na hapa utakuwa ukifahamu ukimoda, lakini pia na upambaziko wa wasanii mbalimbali ambao wanakuja katika zile top ranking, lakini pia wasanii wakali na ambao wanafahamika zaidi almashuhuri hapa nchini Tanzania, lakini pia na duniani kiujumla. Basi tutakuwa tukiwagusia katika kipindi chako cha Profile. Hapa utaweza kufahamu maisha yao Arkibishi, lakini pia na vitu vyao vingi ambavyo wamekwisha kuvifanya. Niseme asante sana, mimi ni sign out, niseme bye bye.